Habari kaka?
Salama, habari za kazi?
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omar Rajabu Kombe, natokea taasisi inaitwa Mamas and Papas for Community Reform ambayo ipo Mkuranga, mkoa wa Pwani.
Unatokea wapi? Sawa sawa, kutoka Mkuranga mpaka Dodoma kwenye jukwaa hili la mashirika ambayo si ya kiserikali. Hii ni mara yako ya ngapi kushiriki katika jukwaa hili?
Hii kushiriki ni mara yangu ya tatu, kuanzia kwa miaka mitatu mfululizo sasa tunashiriki kwenye jukwaa hili.
Sawa sawa, kwa hiyo una uzoefu wa muda kadhaa kushiriki kwenye jukwaa hili.
Kabisa. Uzoefu ni mkubwa sana.
Wewe ukiwa kama mmoja wa wanachama wa shirika fulani ambalo limeshiriki hapa katika jukwaa la mashirika ambayo si ya kiserikali, ni kitu gani ambacho umejifunza kwa muda huu mfupi ambao tumehudhuria kule ndani toka mgeni rasmi alipozungumza mpaka wakati huu?
Kwanza kabisa na nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utaratibu mzuri wa kuratibu haya mashirika yasiyo ya kiserikali chini ya jukwaa letu la NaCoNGO. Lakini pia nishukuru kwa bodi ya wadhamini chini ya mama yetu Mwantumu kwa kuratibu vizuri haya mashirika. Mimi nimejifunza vitu vingi sana toka nimefika hapa. Kwanza nimejifunza kuhusu umuhimu wa kuzingatia maadili kwenye kufanya kazi zetu hizi. Tumeelezwa kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzingatia maadili wakati tunatekeleza miradi yetu mbalimbali, kwa sababu ziko taasisi chache ambazo zimekuwa zikifanya kinyume na maadili ya Tanzania. Kwa hiyo moja, tumehimizwa kuzingatia sana maadili, lakini pili, tumehimizwa sana hizi taarifa zetu za kazi kuwa tunaziwasilisha kwa wakati kwenye mamlaka zinazohusika ili serikali basi iweze kujua taasisi hizi zinafanya nini na zinatekeleza vitu gani katika maeneo yetu husika. Lakini kitu kingine nilichojifunza ni kuhusiana na hili swala zima la jukwaa la mwenyekiti alizungumza pale, mwenyekiti wa jukwaa la usawa wa kijinsia kuhusu masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo tumehimizwa sana katika miradi yetu kuzingatia sana usawa wa kijinsia hasa wanawake, vijana, kwa sababu ndio kundi kubwa ambalo limesahaulika katika shughuli nyingi. Kwa hiyo tumehimizwa sana kuweka kipaumbele katika kazi zetu kuangalia haya makundi ya wanawake na vijana, namna ya kuwasaidia. Hiyo ndio moja ambayo vitu nimejifunza. Lakini pia kingine nilichojifunza ni kuhusu sheria na taratibu. Sheria zinasemaje, taratibu zinasemaje, kanuni zinasemaje za haya mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa hiyo imetujengea uwezo kuweza kufahamu sheria, kwa mfano sheria ya namba 24 inasemaje kuhusu masuala ya usajili, taratibu zipoje, nini ambacho kinatakiwa kufanyika na nini ambacho hakitakiwi kufanyika. Kwa hiyo kwetu sisi imetujengea sana uwezo wakati tunafanya kazi zetu huko tunapoenda, tutakuwa tunajua kwamba okay, hili jambo kumbe halitakiwi kulingana na kwa mujibu wa sheria na hili jambo linatakiwa. Lakini tumeweza kujifunza kuelewa fursa ambazo zipo katika maeneo ya vijana na wanawake katika kubuni miradi yetu, kuwekeza nguvu kubwa huko za kuona namna gani ya kuwasaidia haya makundi.
Sawa sawa, lakini wewe ukiwa kama mmoja wa wadau ambao wameshiriki katika jukwaa hili na mtu ambaye unatoka ndani ya taasisi, ni kitu gani ambacho ulitamani kiufanyiwe au kiboreshwe ndani ya mashirika haya ambayo yanaendelea kukusanyika kila mwaka katika ukumbi mbalimbali hapa Tanzania? Kitu gani ambacho ulitamani kiboreshwe na kitu ambacho kinaweza kikawapa matokeo chanya zaidi katika kufanya kazi?
Asante sana. Moja, kama unavyosikia serikali inasema kwamba hizi NGO ni mkono wa pili wa serikali. Kwa hiyo nilitamani sana kuona sasa serikali inatoa ruzuku kwenye haya mashirika, kwa sababu mashirika serikali haitoi ruzuku kwenye haya mashirika moja kwa moja zaidi ya kutoa mafunzo tu. Kwa hiyo naona kitu cha kwanza, au naomba serikali sasa ianze kutoa ruzuku hata kwa kidogo kidogo kwa kila taasisi ambayo inafanya kazi ya kijamii, ikapata ruzuku ambayo itamsaidia mtu kuweza kufanya kazi zake za hata kama hajapata mfadhili. Lakini cha pili nilichokiona ni NaCoNGO sasa kuongeza platform, kwa sababu kusubiri tu mkutano huu wa mwaka au ule mkutano ambao unafanyika kila wilaya, kila mkoa, tuandae majukwaa yawe mengi zaidi ya midaharo, makongamano, tufanye katika mikoa pia mbalimbali, tufanye Dar es Salaam, Dodoma na mikoa mingine, Arusha, Kigoma na mikoa mingine ambayo ipo nje ya mji. Tuwe na midaharo mingi, tuwe na makongamano mengi ili watu wengi sana waweze kuwa na uelewa. Kwa mfano hapa kuja hapa Dodoma, taasisi zote zinakuja kwa gharama zao wenyewe. Tumeona wenzetu wa mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya wenyewe wakiandaa forum zao kama hizi, wanamlipia mtu mmoja, kila NGO analipia mtu mmoja gharama za nauli na vitu vingine. Kwa hiyo imesaidia sana kwenye idara ya watu wa madawa ya kulevya kushiriki kwa wingi na kuweza kupata motisha. Kwa hiyo NaCoNGO nao nilimwambia mwenyekiti kwenye mkutano wa mkoa alikuja, nikamwambia kwamba jitahidini na nyinyi muwe mnawezesha angalau nauli kwenye huu mkutano wa jukwaa la mwaka hata kwa mtu mmoja kutoka kwenye taasisi, ili Tunajua sisi kwa mfano Mama ni pale tumekuja watu watatu, lakini kama amelipiwa mtu mmoja inasaidia kidogo kupunguza zile gharama na kuweza kuwa na uhakika watu kushiriki kwa wingi kwenye hizi forum.
Sawa sawa, shukrani sana.
Asante sana na nyinyi nawashukuru sana TV yenu ya wanawake. Hii ni TV ya mfano na endeleeni kufanya hii kazi kwa sababu sasa hivi wanawake ndo mpango mzima tunasema. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke. Kwa hiyo tumeona hii TV imekuja muda mwafaka na tunawaunga mkono, tunawasapoti. Endeleeni kufanya kazi hizi muwafikie makundi mbalimbali ya wanawake na vijana.
Sawa sawa, tunashukuru.
Asante sana.